Tumekubaliana na wataalamu wakurugenzi wa halmashauri, kwanza tuandae maeneo ya wawekezaji katika halmashauri zetu, tujue maeneo ambayo tunapaswa tuweke viwanda, maeneo ambayo tunapaswa tuweke mashamba makubwa kwa ajili ya malisho ya watu wa mifugo, lakini tuweke mashamba makubwa kwa ajili ya kilimo. Morogoro ni eneo ambalo tuna bahati, Mwenyezi Mungu ametubariki, kila tunachopanda kinamea katika maeneo yetu. Kwa hiyo lazima hizi fursa ambazo tulizokuwa nazo za uwekezaji kwenye kilimo, kwenye utalii tuzitangaze. Na tumeelekezana kwenye kikao cha leo, ukipita kwenye barabara yetu hakuna bango lolote ambalo linaonyesha fursa zilizopo katika maeneo yetu. Kwa hiyo tutaanza wilaya ya Morogoro na halmashauri zake zote mbili kuweka mabango barabarani na kwenye stendi ya SGR kuonesha fursa zote zilizopo katika wilaya yetu ya Morogoro, fursa za kilimo, fursa za uwekezaji kwenye utalii na fursa zote ambazo tulizokuwa nazo za madini katika maeneo yetu. Nia na malengo ni kuhakikisha tunakuza uchumi na kuongeza pato la taifa katika mkoa wetu wa Morogoro, na halmashauri zetu za wilaya Morogoro zinaendelea kujitegemea kuhakikisha zinakuwa kimiundombinu na kujenga vituo vya afya, zahanati na mashule. Mabango tumekubaliana ndani ya muda mchache, wanaopita njia hii ya Morogoro Dodoma, Morogoro Dar es Salaam wataona hayo mabadiliko ya mabango ambayo tunatakiwa tuyaweke kwa ajili ya kutangaza fursa za uwekezaji. Lakini pia tumekubaliana na wakurugenzi wa halmashauri, tumekubaliana na wataalamu wote, baada ya kikao hiki sasa wakatenge maeneo kwa ajili ya fursa za uwekezaji. Baada ya hapo tufanye mkutano mkubwa, kongamano kubwa kwa ajili ya kutambulisha fursa zilizopo katika wilaya yetu ya Morogoro.
Tumekuwa na kikao kizuri sana cha baraza la biashara la wilaya. Tumekutana sekta binafsi na sekta ya umma kushauriana, kujadili na kutoa mapendekezo ya changamoto mbalimbali. Kikubwa kama manispaa tumewasilisha fursa zilizopo za uwekezaji, na kwetu sisi tunapenda kufanya kazi hizi na sekta binafsi kupitia sheria ya ubia, sheria sura namba 103 ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2020. Tunatarajia kuvutia mitaji kutoka sekta binafsi waje wawekeze kwenye fursa zilizopo hapa Morogoro. Na sisi tumesema tuna vitega uchumi mbalimbali tunaenda kuvitangaza, maeneo ya uwekezaji wa michezo ya watoto na familia, maeneo ya uwekezaji ya kitalii, utalii wa Mlima Uluguru, maeneo ya uwekezaji ya bustani za wazi, open garden, na tutengeneza city park za maana kabisa. Tuna maeneo ya uwekezaji ya hoteli, tuna maeneo ya uwekezaji ya kumbi za mikutano. Kwa hiyo tuna maeneo ya uwekezaji ya viwanda vidogo, kwa wale wasindikaji wa viungo, pamoja na sabuni, wako na viwanda wadogo wadogo wengi. Kwa hiyo tunayo fursa kubwa, tunayo furaha kualika wawekezaji wenye mitaji waje wakiwa na imani kubwa sana kwamba serikali ya wilaya iliyoko chini ya Mheshimiwa DC Kilakala, mkuu wa mkoa, pamoja na nchi kwa ujumla wake, chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeamua kufungua fursa ya uwekezaji kwa kushirikiana na sekta binafsi chini ya sheria ya ubia. Kwa hiyo tuna maeneo mengi na vivutio vingi. Wafahamu kwamba Morogoro ni sehemu ambako SGR inapita, wageni ni wengi, watu ni wengi wanakuja kuangalia fursa za ardhi, fursa za madini, fursa za biashara, fursa za utalii. Kwa hiyo na sisi tumeshajiandaa kuwapokea wafike manispaa. Tumetangaza pia kwenye website zetu, tutatangaza kwenye vyombo vya habari. Tunawakaribisha sana, na wadau kwa kweli wameitikia wito, na sisi tunafurahi kwa kuwa wanakuwa na imani na sisi, na tunawaomba muitaarifu jamii kwamba hata kama ni mwekezaji mdogo, njoo tushirikiane, njoo tushirikiane, wewe njoo sema na wazo hili, sisi tutakwambia hili linafaa kuwekeza hapa, fika na mtaji, tutakukabidhi ardhi, utafanya uwekezaji, utapata faida, utakuwa umeongeza miundombinu inayoleta ufanisi katika utoaji huduma wa manispaa, na manispaa yenyewe pia itakusanya mapato, na wote tutakuwa tumetimiza lengo la maendeleo ya wananchi wa manispaa ya Morogoro.